Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutupa uzima, asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo. Wapo wengi walitamani kuiona, lakini si mapenzi yao bali mapenzi yako yametimia. Hawapo duniani Baba, kwa kuwa wamemaliza muda wao. Sisi ni wakina nani bado tunaishi? Mungu tunakuinua. Baba, tunasema asante. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Elishadai, sante mfalme wa amani, niko ambaye niko. Sante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Sifa zetu hatuipi miungu mingine, sifa zetu hatumpi Lusifa, hatumpi shetani. Tunakupa wewe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mzee wa siku, mzee wa hukumu. Tunakupa wewe Bwana, tunakupa wewe kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliyetununua kwa thamani pale msalabani Kalvari, ukatubadilisha toka maisha ya dhambi na sasa tumekuwa taifa lako takatifu. Sante Baba, sante, pokea sifa, heshima na utukufu. Sante, sante Mungu wa rehema, sante, sante Bwana Yesu, sante. Tazama tumekusanyika sasa kwa ajili ya jina lako. Karibu Bwana, ili ukapate kushiriki pamoja nasi. Karibu, tunakupenda. Karibu Mungu wetu, karibu, karibu, tumia muda huu pamoja nasi Bwana. Karibu, karibu. Roho Mtakatifu, karibu, nitumie sasa. Tumia kinywa changu, tumia ufahamu wangu, tumia, nitumie kwa ajili ya kufundisha kondoo hawa Bwana. Roho Mtakatifu ukawafundishe wewe, Roho Mtakatifu ukawaelekeze wewe, Roho Mtakatifu ukaseme nao, maana wewe ndiye Roho ambaye Bwana amenipa kwa ajili ya huduma hii, ili nikapate kuchunga kondoo wake, kwa kuwa Bwana unatupenda na ndio maana unatueleza haya, ili tusafishe mavazi yetu, tuishi maisha ya utakatifu, kwa kuwa unyakuo umekaribia. Sante Bwana Yesu, tunakupenda. Sante kwa upendo. Sante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ninafunga kuzimu, funga mauti, na haribu kila michoro ya uovu iliyotegwa kinyume na mtu huyu. Naachia uzima, uhai na afya ikatawale siku ya leo. Bwana, tunaomba tukaanze na wewe siku ya leo na tukamalize pamoja na wewe ukiwa kama Alfa na Omega. Sante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye nguvu. Nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu, kwa jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Baba, sante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo hili limekuwa na maswali mengi, wengi huenda wanajiuliza maswali kama haya. Wapo ambao niliweza kuwajibu, lakini wapo wengine ambao huenda hawajauliza, lakini huenda wana swali kama hili na litawasaidia kuweza kutatua utata wao, litawasaidia kuweza kujua siri au sababu zinazowafanya washindwe kupokea baraka zao na mwisho wa siku kuweza kufanyia kazi ili sasa mwaka huu 2024 ukawe ni mwaka wa tofauti sana kwao. Yale waliokuwa wakiyapitia mwaka 2023, basi mwaka huu 2024 milango yao ikafunguke zaidi, wakamwone Mungu kwa viwango vya juu zaidi, wakabarikiwe kwa viwango vya juu zaidi, kwa sababu watakuwa wameijua hii siri ambayo adui anaitumia kutesa maisha yao, kufunga maisha yao na kuwafanya wabaki siku zote wakiwa ni watu wenye kuhuzunika, ni watu wenye kulia na kusema, yuko wapi Mungu wetu anayetupenda? Yupo wapi Mungu wetu aliyetufia pale msalabani, ambaye ndiye anatakiwa atuokoe? Yupo wapi? Basi leo tutaweza kujifunza somo linasema, kwa nini unatoa sadaka na hubarikiwi? Narudia tena, kwa nini unatoa sadaka na hubarikiwi? Hapa naongelea wale wanaotoa sadaka na hawabarikiwi.
Siongelei wale wasiotoa sadaka, kwa sababu wale wasiotoa sadaka kuna somo tulishalitoaga humu ndani linaeleza faida za kutoa sadaka, kwa sababu kama si mtoaji wa sadaka na unategemea Mungu akubariki, basi ujue fika kwamba milango yako imefungwa na Mungu hawezi kukubariki. Ni kama mtu kaja na zawadi zako yuko nje, kama mlango wa nyumba yako umefunga na funguo, pasipo wewe kumfungulia hawezi kuingia ndani akakuletea hizo zawadi alizozishika nje. Ndio utaratibu wa ulimwengu wa rohoni upo hivyo hivyo pia. Sadaka ni ufunguo, sadaka ni daraja, sadaka imebeba kibali, sadaka imebeba kila kitu. Ndio maana Mungu ili tumfikie tunapaswa tutumie lango la sadaka, maana lango la sadaka limebeba vitu vya muhimu sana. Maana sadaka inamshusha Mungu pia. Tumeona ufalme wa giza wakiwa wanamuita Mungu wao hawamwiti bila sadaka, lazima wanamtolea sadaka, na ndio maana ni waaminifu, wanatoa sadaka, wanatoa na mafungu ya kumi kwa Mungu wao, na Mungu wao anawabariki, japo baraka zake ni za muda mchache, ni za muda mchache, na ndio maana mwisho wao huwa wanaishia na vilio na kusaga meno. Lakini Mungu wetu akikubariki, baraka zake ni hapa duniani na baraka zake pia ni baada ya kufa au utakaponyakuliwa utaona faida ya zile sadaka zako. Ndio maana tunaambiwa heri yake yule anayewekeza katika eneo ambalo haliharibiki, bali sadaka zake zitakuwa zikidumu milele na milele. Ni huyu anayewekeza katika ufalme wa mbinguni, anakuwa amechagua fungu jema. Sasa kuna hawa ambao hawatoi sadaka lakini wanamlilia Mungu, mbona unifungulii? Mungu, mbona ujibu maombi? Hawezi kujibu maombi kwa sababu mapito mengi, shida nyingi, vikwazo vingi, mateso mengi mnayoyapitia au mtu anayoyapitia, mengi yao yamefungwa kupitia sadaka. Mtu alipofunga safari akaenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kukuroga, kwenda kukufunga kwa mganga wa kienyeji, hakwenda bure, alitoa sadaka. Alimlipa mganga wa kienyeji. Ile kumlipa ni sadaka, katoa kwa Mungu wa mganga wa kienyeji ambaye ni shetani. Kwa hiyo yule Mungu ana uhalali kukufunga. Sasa na wewe ili ufunguliwe, inabidi uende kwa Mungu wako anayeishi, ili uende ukamwambie, Baba, nimefungwa hapa, Baba napitia hapa, Bwana napitia haya, na Bwana naye anayo funguo, atakufungua vifungo na mateso ya yule adui, na utawekwa kuwa huru tena, utakuwa huru kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ana ufunguo wa kila aina. Ndio maana Mungu wetu akifunga, Mungu wa dunia hii ambaye shetani hawezi kufungua. Na vile vile Mungu wetu akiruhusu kitu, shetani hawezi kukizuia. Ndio hivyo hivyo, shetani akifunga kitu, Mungu wetu funguo anayo. Na ndio maana Yesu alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake, nimepewa funguo na mamlaka ya kuzimu na mauti. Kwa lolote lile nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na mamlaka haya nitawapa na nyinyi pia mnayeniamini. Ndio maana na sisi tumepewa mamlaka ya kufunga lolote duniani na kulifungua lolote duniani, na mbinguni limefungwa au kufunguliwa. Ndiyo maana shetani hapendi watoto wa Mungu wajue siri hii, kwa sababu wakijua siri hii wanawekwa juu ya shetani, na shetani anaumia kuona tumewekwa juu yake. Sasa leo nazungumzia hawa ambao wanatoa sadaka, wanatoa inawezekana kwenye madhabahu za makanisani au madhabahu zozote, wanatoa sadaka, lakini hawaoni Mungu akiwajibu majibu yao, hawaoni Mungu akiwafungulia baraka zao. Wanaona tu ndo kwanza maisha yao ni yale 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 yale, hayajabadilika. Basi sababu hizi sita zitakusaidia kuweza kujua katika sababu hizi upo kundi gani, ili katika hili kundi urekebishe hapo, na wewe utoke mwaka 2024 ukawe wa tofauti, ukafurahi, ukacheke, ukafurahie matunda ya sadaka yako. Kwa sababu sadaka inazaa matunda, sadaka ina faida. Faida utaiona hapa duniani na faida pia utaiona mbinguni utakapomaliza safari yako ya kuishi hapa duniani. Tukisoma kitabu kitakatifu Malaki 3:10 mpaka 12. Malaki 3 mstari wa 10 mpaka wa 12 unasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Lakini tukija kusoma kitabu kitakatifu pia Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 15 mpaka 32 inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na homa na kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atakufanya mvua wa nchi yako na iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele za adui yako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kujikuna upate na kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kutapatapa mchana kama upapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke na mume mwingine utalala naye, utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri. Usirudishiwe kondoo zako, watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Hilo ndiyo neno la Mungu. Sasa tuone sababu ambazo zinafanya kwa nini wewe unatoa sadaka. Inawezekana ni mtoaji mzuri wa sadaka, ni mtoaji mzuri wa zaka, lakini unapo Kuwa umetoa huoni faida ambayo inaambatana na sadaka yako hiyo, huoni matunda, huoni maisha yako ni yale yale, ni shida ile ile, ni tabu ile ile. Sababu ni nini? Hebu tuzichambue. Sababu ya kwanza ambayo inafanya unatoa sadaka na bado hubarikiwi, kama tumesoma Kumbukumbu la Torati, tumeona jinsi Mungu anavyoadhibu watu. Adhabu ndio zinakuwa kama hizi. Tunaambiwa utalaaniwa mkono wako, kila utakachokishika kitakuwa kimelaaniwa. Ndio ile unafanya biashara haifanyiki, umeajiriwa hakuna chochote kinachoenda, kila hela ikija inapotea tu, hujui imepoteaje au hujui imetumikaje. Matatizo kila ukipata mshahara ni matatizo, matatizo baada ya matatizo, mshahara wote umeisha. Ndivyo hivyo ilivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu unaishi nje ya baraka za Bwana na ile laana ambayo neno la Mungu linasema utalaaniwa uingiako na utokapo, utalaaniwa ukiwa mjini, utalaaniwa ukiwa mashambani. Tumeona ndivyo ambavyo watu wa Mungu au watu ambao wanatoa sadaka lakini pasipo kukidhi vigezo, wanatoa sadaka pasipo kufuata utaratibu, ndio unakuta vitu kama hivi vinakuwa vinaambatana nao. Sasa hembu tuone kwa nini unatoa sadaka lakini hubarikiwi. Sababu ya kwanza, maisha ya huyo mtu anayetoa sadaka yanakuwa hayako safi. Maisha ya mtu anayetoa sadaka yanakuwa hayapo safi au siyo maisha ya haki. Huyo anayetoa sadaka inawezekana ni mtu anatoa sadaka sawa, lakini bado anaishi maisha ya dhambi, bado anaishi maisha ambayo siyo ya utakatifu, bado anaishi maisha ambayo hayana thamani mbele za Mungu, bado anaishi maisha ambayo ni kikwazo mbele za Mungu, kwa sababu sadaka inampendeza Mungu. Sadaka ni daraja, sadaka inamwita Mungu, sadaka inakusogeza kwa Mungu. Sasa unaposogezwa kwa Mungu alafu unaonekana una makosa, unaonekana una dhambi, unaonekana una mashtaka, unaonekana ni mchafu. Wakati unasogezwa kwa Mungu, kumbuka na adui yako yuko pembeni, anamwambia e Mungu, wewe ni mtakatifu kweli kabisa, pamoja na utakatifu wako kweli unataka kabisa kumpa hizi baraka. Angalia mashtaka yake haya, ametoka kuzini. Angalia mashtaka yake haya, ametoka kufanya abortion. Angalia mashtaka yake haya, ametoka kuua mtu. Angalia mashtaka yake haya, ametoka kufanya dhambi hii. Kwa hiyo dhambi zako, kwa sababu hauko msafi mbele za Mungu, Mungu anagairi kukupatia kile anachotaka kukupatia. Pamoja na kwamba unatoa, Mungu anahuzunika, anasema huyu mwanangu hebu basi atubu. Lakini sasa ndo watu mioyo migumu hawatubu, wanaendelea na maisha wakijihesabia haki. Na kupitia kujihesabia haki, kila Mungu anapofikiria nimpatie, shetani anaibuka anasema Mungu bado hajarekebisha hapa, hii dhambi bado ipo. Mungu ni mtakatifu na Mungu anafuata neno lake. Ndio maana tunapaswa tuwe wasafi muda wote, tuishi maisha ya utakatifu, toa sadaka kama inavyotakiwa, basi utaona baraka ambazo zitakazoambatana na wewe. Sababu ya pili, mtu ambaye anakuwa anatoa sadaka na abarikiwi. Sababu ya pili, mtu huyo kama anafanya ibada za siri za sanamu. Narudia tena. Sababu ya pili, mtu kushindwa kupata baraka zake ni kama mtu huyo anajihusisha au anafanya ibada za siri za sanamu. Neno la Mungu linasema msiabudu sanamu, lakini nyinyi mnajua, wengi wenu humu ndani mnajua sanamu ni kama ile tu sanamu iliyochongwa. Hapana. Hata tu kukaa chini unaangalia TV, unaangalia vitu vya kipuuzi, pale ni ibada unaifanya. Mashtaka yanayopelekwa kuzimu ni kwamba amefanya ibada ya sanamu. Mnapoenda makanisa yale yana sanamu, umefanya ibada ya sanamu. Unapokuwa umekaa unaangalia mpira, umefanya ibada ya sanamu. Unapokaa unaangalia mapornography, umefanya uzinzi na umefanya uasherati na umefanya ibada ya sanamu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya machukizo mbele za Mungu, mashtaka yanayoenda ni kwamba ibada ya sanamu. Kwa hiyo Mungu anapotaka sasa, embu huyu mwanangu sadaka zake zimenifikia kwenye kiti changu cha enzi. Embu angalia kama Kornelio alikuwa ni mtoaji mzuri wa sadaka, sadaka zake zilipiga kelele, ziligonga kiti cha enzi, zilimfikia Mungu na Mungu akazipokea sadaka zake, akamtuma Petro. Kupitia Petro Kornelio na nyumba yake wapate kukombolewa waingie ufalme wa mbinguni. Na ndio maana malaika alimtokea Kornelio akamwambia, nenda katika nyumba fulani, kuna mtumishi wangu anaitwa Petro, huyu ana ujumbe wako. Lakini Mungu asingeweza kumkutanisha Petro na huyu Kornelio mpaka Petro aweze kumfanyia hayo maombi na kuweza kumfikishia ujumbe wake pasipo sadaka. Huyu mtu alikuwa akitoa sadaka sana. Sadaka zake zilimpendeza Mungu, na kupitia sadaka zake mlango wa wokovu ulifunguliwa na nyumba yake. Hii pia ni kwa sababu ya kutoa kwa moyo wake, lakini vile vile ni kwa sababu hakuwa na makosa. Maana angekuwa na makosa, adui au mshtaki wake asingeweza kuruhusu huyu aweze kupata hiyo baraka. Ndio maana tunaambiwa tuwe makini sana vitu vinavyomchukiza Bwana. Msifanye ibada za sanamu, mipira, kuangalia makatuni, mmekaa mnaangalia matamthilia, ni ibada za sanamu hizi mnafanya. Kwa hiyo kupitia hizi, hata kama Mungu anataka kuleta baraka zako, Mungu anashindwa kuleta kwa kuwa mshtaki wenu anakuwa yupo 24 hours. Tunaambiwa mshtaki wenu yupo 24 hours busy, anazunguka kama simba ngurume, anazunguka mwenye njaa kali, akitafuta umekosea wapi, kakosa kadogo tu tayari kashaandika, unaenda kushtakiwa. Kwa hiyo unapotaka sasa Mungu afungue baraka zako, anaangalia, je, kuna kosa lolote? Je, ni mtakatifu? Je, hana kikwazo chochote? Kama hauna, kwa nini Mungu asikubariki? Kwa hiyo Mungu anakubariki kwa sababu neno lake linasema, ukiangalia katika kitabu kitakatifu cha Malaki, ukisoma kitabu kitakatifu cha Malaki 3:10 mpaka 12, tunaambiwa Mungu anatubariki. Embu nijaribuni, toeni zaka na sadaka katika nyumba yangu, mnijaribu ili mimi nifungue madirisha ya mbinguni, ili nipate kuachia baraka kwenu, nipate kuwabariki. Mungu ni ahadi ameitoa, anatubariki. Na ndio maana kama unatoa sadaka, unaishi maisha ya utakatifu. Unapoenda mbele za Mungu, Bwana, nimetoa sadaka yangu, naomba kumbuka ombi langu hili. Mungu anaangalia, unamkumbusha na ahadi, kumbuka Bwana, imeandikwa katika Malaki 3:10 mpaka 12, umeandika hivi Bwana, wewe ni Mungu wa haki. Mungu anaangalia, maana anasema njoo tusemezane, leteni hoja kwangu, mje mnikumbushe. Mungu anapenda tunapoenda na kumkumbusha. Kwa hiyo ukija kuona hivyo mtu anafanya ibada za sanamu, ni machukizo mbele za Mungu, na mwisho wa siku unamtia Mungu hasira, na hata sadaka zako zinakuwa ni uchafu mbele yake. Ndio maana Mungu anaziba masikio, hataki kusikia wala kupokea hizo sadaka zako. Lakini tatu, sababu inayofanya kutoa sadaka na kutokubarikiwa ni kuto kutoa zaka kamili. Kwa wale wanaotoa zaka, kuto kutoa zaka kamili. Unakuta mtu anakuwa hatoi zaka kamili. Tunaona hizi laana zote za Kumbukumbu la Torati 28:15 mpaka 32. Hizi zitaambatana na wewe, utalaaniwa kila uendapo, kila utakachokishika, iwe ni biashara, iwe ni ajira, vitakuwa vimelaaniwa. Utakimbizwa kila sehemu, utachukiwa, utafukuzwa kila sehemu. Ni kwa sababu Mungu amekulaani, na Mungu akikulaani, shetani anapata uhalali wa kukutesa kwa kuwa Mungu amekulaani. Sasa usipotoa zaka kamili, mfano mtu unakuwa unalipwa mshahara kwa mwezi labda 100,000 tuchukulie. Fungu lako la 10, 10% ya ile 100,000 ni shilingi 10,000. Sasa huyu mtu badala ya kutoa 10,000 anatoa 1,000 mfano, au anatoa 2,000. Mungu tena anaenda mbele za Mungu, Baba, nimekuja nimeleta zaka, zaka yangu ni hii. Lakini Mungu akiangalia hii zaka ni pungufu, mimi nilichombariki ni hiki na yeye anachonipa ni hiki. Tena afadhali yetu sisi tunatoa fungu la 10 chache. Wana wa Ibilisi waulizeni Freemason, Illuminati. Fungu la 10 wanamtolea Mungu zaidi ya 10%. Wanamtolea shetani Mungu wao, wanamtolea Mungu wao ambaye ni shetani zaidi ya 10%. Lakini sisi Mungu ameweka 10% tu ya kile ulichopata, ili Mungu akubariki zaidi, ili Mungu aweke mipaka, aweke ulinzi kwenye malango yako, ili Mungu aweke ulinzi kwenye njia zako, kwenye uchumi wako, ili adui akijaribu kuleta mkono, upanga unakuwepo huko hapo, unamfyeka. Ndio maana unakuta mtu anabarikiwa, anabarikiwa. Jaribu kuuliza wale watoaji maisha yao yakoje. Mungu amewabariki, anawaongezea. Ndio maana unapotoa Mungu anaongeza zaidi. Tukija kuona sababu ya nne, unatoa sadaka Lakini sadaka yako haubarikiwi ni kutoa sadaka katika madhabahu ambazo Mungu wa mbinguni hayupo, alafu unaenda mbele za Mungu unamuomba Mungu, naomba nibariki, nimekutolea sadaka. Ni kama sadaka yako umempelekea shetani, alafu unaenda mbele za Mungu unaambia Mungu naomba nibariki, Mungu atakwambia sijaona kitu. Ni kama mtu unaenda benki ya CRDB unapeleka pesa, alafu unaenda kwenye NMB unawaambia nilikuja asubuhi nikaleta pesa. Watakapoangalia kwenye system yao hawataona pesa, watasema hapana, haukuja. Kwa nini? Kwa sababu ulitoa pesa CRDB, uliweka pesa CRDB, sio NMB. Ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Unapopeleka sadaka kwa shetani, shetani yeye ni analaani, yeye ni anachafua, yeye ni anaharibu. Sasa unapoenda mbele za Mungu unamlilia, Bwana naomba nisaidie, Bwana nimetoa sadaka, Bwana atasema sijapokea sadaka yako. Ndicho unakuta sasa mtu anakuwa anatoa katika madhabahu ambazo Yesu Kristo hayupo, Mungu wa kweli hayupo. Na mwisho wa siku sadaka zake zile zinaishia tu ni laana, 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 kwa sababu shetani habariki, analaani. Ndio maana unakuta kila unachoshika ni laana, ni mikosi, ni kwa sababu Mungu hayupo hapo. Lakini tukija kuona tano, sababu unatoa sadaka na ubarikiwi. Sababu ya tano ni mali au fedha hiyo unayoipata kwa sadaka au fungu lako la kumi sio halali. Inawezekana ikawa tayari imeshalaaniwa na Mungu, na kama imelaaniwa na Mungu haiwezi kuzaa baraka, kwa sababu tayari utakuwa umeshashtakiwa mbele za Mungu juu ya hiyo fedha. Unakuta mfano mtu mwingine ni jambazi, unakuta mtu mwingine ni kahaba. Usiku unafanya ukahaba, alafu umepata ile pesa unaenda unamtolea Mungu. Hapana, Mungu hawezi kuibariki kwa sababu hiyo kazi imelaaniwa. Kwa hiyo kama kazi yako ni ya kulaaniwa, au mfano wewe ni mchawi, ni Freemason, labda unachinja watu, unapata zile pesa za uchawi za Freemason, alafu unaenda kwenye madhabahu ya Mungu unamtolea pale, ile pesa imelaaniwa kwa sababu ina damu za watu. Ndio maana mnaambiwa chinja fulani, kaue watu kadhaa, ukishaua ndio unapewa ile pesa. Ile pesa inanuka damu. Kwa hiyo zile damu za watu wasio na hatia zinamlilia Mungu, zinapoenda kama sadaka mbele zake, Mungu anasikia sauti. Ndio maana tunaambiwa damu imebeba sauti. Angalia Kaini alipomuua ndugu yake, alijua ni siri, hakuna mtu anayejua, lakini damu ya Abili ilimlilia Mungu, ilidai haki. Na ndio maana Mungu alimtokea Kaini akamwambia, umefanya nini? Damu ya ndugu yako inanililia. Damu ina sauti. Ndio maana unakuta mtu hata akimuua mtu, hata bahati mbaya au ameenda amemuua mtu, yule mtu atakuwa anamsumbua, saa nyingine anamtokea hata anampigia kelele, ni kwa sababu damu yake bado inapiga kelele, inadai haki. Kwa hiyo kama fedha au mali ambayo imekusababisha upate hiyo fedha imelaaniwa, ni mali ambayo sio halali mbele za Mungu, haiwezi kuzaa baraka kwa sababu tayari imeshalaaniwa. Lakini sita, sababu nyingine ambayo inafanya utoe sadaka na usibarikiwe, sababu ya sita ni kutoa kwa kujionyesha au kutoa kwa kujitangaza ili usifiwe duniani. Yaani unakuta mtu ametoa sadaka au mtu amefanya jambo, alafu huyo huyo anachukua mavideo, anaposti kila mahali, mitandaoni kote, anapiga picha kama labda ameenda kutembelea vituo vya watoto yatima, anapiga picha pamoja nao, anachukua anasambaza kwenye ma Instagram maeneo yote, jamani leo nilitembelea hapa, nimewapelekea hiki, gharama niliyotoa ni kiasi hiki na hiki na hiki. Ile ni baraka ambayo utasifiwa tu kwa vinywa vya wanadamu, lakini mbele za Mungu umefanya sifuri, haujabarikiwa chochote. Ndio watu kama hawa hawabarikiwi. Kwa hiyo kutoa kwa kujionyesha au kujitangaza ili usifiwe, utasifiwa duniani na baraka zako zitaishia hapa duniani, sio mbinguni. Hautajenga hazina yako mbinguni. Unapotoa, toa ukijua kabisa kwamba umetoa kwa ajili ya Bwana na baraka zako Mungu atakubariki. Na mwisho, sababu kwa nini unatoa sadaka na ubarikiwi ni kutoa kwa manung'uniko, kutoa kwa kuhuzunika.
Unampa mtu au unasaidia watoto yatima au unasaidia wajane, unasaidia wafungwa au unatoa kwa ajili ya vitabu, lakini unasononeka, unahuzunika, natoa tu basi nifanyeje kwa kuwa fulani anatoa. Tambua kabisa kwamba baraka yako ile haitaambatana na wewe. Mungu hatafungua milango yako, hatafungua njia zako. Kwa hiyo Mungu anapenda mtu anayetoa sadaka atoe kwa moyo safi, atoe kwa moyo uliokunjuka katika kumtolea Bwana, na sadaka zako zitapata kibali machoni pake na Mungu atakubariki. Utajiangalia katika mambo haya, ni jambo lipi ambalo hili wewe bado ni kikwazo kwako? Kama unaishi maisha ya dhambi bado na unatoa sadaka sana, mtoaji wa sadaka, angalia mwaka 2023 umekuwa ukitoa, lakini baraka zako ulikuwa uzioni. Embu jaribu kuishi kwa kufuata haya mambo saba. Hakika mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa baraka kwako, utakuwa ni mwaka wa kicheko kwako, utakuwa ni mwaka ambao utamwona Mungu kwa viwango vya juu sana, iwapo utayafata haya, kwa sababu utakuwa umemwondolea mshtaki wako, adui yako, asilimia kubwa sana, kama asilimia at least 85 umemnyang'anya. Kwa hiyo faida ni kubwa sana hapa kwako. Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa amani. Asante Baba kwa somo la leo. Asante Roho Mtakatifu. Bwana, nenda kawasaidie wengine ambao wamefungwa na mizimu, wamefungwa Mungu wa rehema, wamefungwa, wanashindwa Baba kukutolea sadaka. Baba, sema nao na mioyo yao wakajue kwamba sadaka ina umuhimu katika maisha yao. Sadaka inajenga hazina zao, sadaka inawatengenezea nyumba zao wanazoenda kuziishi Baba, maana tunapita hapa duniani, makazi yetu ni mbinguni. Wasaidie Mungu wa rehema hata wale ambao Baba walikuwa watoaji wazuri wa sadaka, lakini vikwazo hivi vimewafanya adui apate uhalali kusimama na kuleta hati za mashtaka na Bwana kushindwa kuwafikia na kuweza kuwapatia baraka zao. Bwana, ninawaombea toba na rehema. Walikuwa hawajui, lakini sasa tazama, Roho Mtakatifu umesema nao. Bwana Yesu, naachia wepesi na utayari wa mioyo yao, wakapokee ushauri huu, wakapokee Bwana, ili wakaishi sawasawa na ushauri huu, ili Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, niko ambaye niko, ukapate kuwasaidia watoto wako sasa. Mwaka 2024 ukawe ni mwaka wa tofauti sana kwao. Baraka zao, mapato yao, uchumi wao Bwana ukapate kufunguliwa, ukapate kumuondoa yule mharibifu, akapate kukaa mbali na mipaka ya hema yao, kwa kuwa Bwana unaenda kuwasimamisha, unaenda kuwatetea, unaenda kuwasaidia wale waliolia sana wakijua kwa nini walikuwa wakitoa sadaka na hawaoni mafanikio. Sasa wanaenda kuyaona Bwana, kwa kuwa Mungu mwenye nguvu umewapa siri hii, na sasa wanaenda kuishi sawasawa na neno lako. Na Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, unaenda kuwapigania, lakini zaidi ya yote unaenda kumwondoa yule mharibifu mbali na mipaka ya hema zao. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.